Time. Sema kiti chako, kiti chako cha rehema na kitazama na magoti yangu. Mwambie Bwana, ninavua heshima yangu, ninanyenyekea mbele zako. Jioni ya leo Bwana, ninaomba sema Yesu, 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 unisikie. Unapozuru Bwana, unapozuru Bwana, ninaomba. Ongeza sauti zaidi mbele zake. Sema Yesu, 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 unisikie. Unapozuru wengine, usinipite.
Roho Mtakatifu, tunasema asante kwa ajili ya nafasi hii, asante kwa ajili ya muda huu, asante kwa ajili ya Roho ambao upo kwa ajili ya kutusaidia tunapoenda kulifafanua neno lako. Hatuna ujasiri wala uwezo kulieleza kwa undani wako, ila tunakutegemea wewe utokaye juu, ambaye huko ndiko neno ambalo asili yake. Ukafungue ufahamu wetu, ili kile ambacho nakisema siku ya leo tukakielewe kwa ukubwa wake, tukawe tuna majibu ya maswali mengi ambayo tunayo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, ninaomba nikiamini, amen. Amen. Unaweza ukaketi hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu ambaye ametupa neema ya kuweza kuwepo hapa. Imekuwa ni wiki ngumu kidogo. Nilikuwa na semina ya mabinti Dar es Salaam. Kwa wanaofuatilia kwenye YouTube walikuwa wanaona. Bwana Yesu asifiwe. Na tumemaliza jana usiku, lakini bado Mungu ametupa neema ya kuwepo hapa. Nataka nifundishe kitu kizuri sana kinachohusiana na ulimwengu wa roho. Na title au kichwa, andika siri za kuutawala ulimwengu wa roho. Ni moja kati ya masomo ambayo ni muhimu sana. Siri ya kuutawala ulimwengu wa roho. Kwa nini tunajifunza kwa habari ya ulimwengu wa roho? Kwa sababu ni ulimwengu ambao upo na unafanya kazi. Whether tunaukubali au tunaukataa, whether unaupenda au hatuupendi, ni ulimwengu ambao upo na una exist. Na kibaya zaidi au kizuri zaidi, ni ulimwengu wenye nguvu kuliko ulimwengu huu wa mwili. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu wenye nguvu sana kuliko ulimwengu wa mwili. Lakini pia ni ulimwengu ambao Unafanya maamuzi ya ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo mtu yoyote anaye ufahamu vizuri ulimwengu wa roho, hawa watu huwaga hawashindwi jambo katika ulimwengu wa mwili. Jina la Bwana libarikiwe. Nitakufundisha kwa mifano ya kibibilia na utaelewa kabisa. Na itakuwa ni series ndefu. Naweza tukaenda na zaidi ya wiki 2, wiki 3. Napenda sana mimi kufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Napenda sana mind transformation. Ukibadilika, kuna vitu Yesu akasema utaijua kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Nilienda sehemu moja nikana nimepewa nafasi ya kufundisha. Kwa nikafundisha siku ya kwanza, nikafundisha siku ya pili. Mtu mmoja akanifuata akaniambia, unafundisha vizuri, ila muombe Mungu akupe neema na kuombea basi. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia nashukuru, nitafanya hivyo. Lakini kwangu mimi ukielewa unaweza kujiombea. Lakini haimaanishi sikufanyii maombi, tutafanya maombi. Lakini neno linakuwa na maana kubwa sana sana. Unapokaa nyumbani, unapokaa na mwenzako, unapoona situation ya nyumbani, utakuwa na information nini kinaendelea kwenye familia. Alafu itakusaidia sasa kuweza kuwafungua wengine, lakini hata kujifungua wewe mwenyewe. Fungua kitabu cha Waefeso. Waefeso mlango wa 6 mstari wa 12. Labda kabla hujasoma nitoe tu historia fupi kwa hicho kitabu cha Waefeso. Bwana Yesu asifiwe. Waefeso lilikuwa ni kanisa ambalo Paulo aliliandikia barua, ndio maana inaitwa waraka kwa Waefeso. Na changamoto kubwa kwenye kanisa la Waefeso, kanisa la Waefeso lilikuwa linasumbuliwa sana na nguvu za giza. Lilikuwa linapitia sana vita za kiroho. Ndio maana kama unataka kupata uelewa wa namna gani nguvu za giza zinafanya kazi na namna gani unaweza kuzishinda, ni vizuri sana ukasoma kitabu cha Waefeso, kwa sababu kanisa la Waefeso lilikuwa linapitia hizo changamoto. Na kwa sababu hiyo Paulo anaandika waraka kwenye hilo kanisa. Sasa ukielewa tatizo alilokuwa nalo, utaweza kuelewa sana huo mstari unavyosema. Naomba nisome huo mstari.
Waefeso 6:12. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa Paulo anazungumza na hili kanisa, anawaambia sikilizeni nyinyi wa Efeso, najua mnapata changamoto sana. Vitu kanisani haviendi, kuna ugomvi, mnasemana ninyi kwa ninyi, lakini kuna changamoto moja ambayo mnayo. Mkiangalia situation mnaziangalia kwa jicho la nyama, nikimaanisha macho haya. Lakini tatizo lenu nyinyi sivyo hivyo mnavyoviona. Vita vyenu nyinyi sivyo hivyo mnavyopigana. Kuna vitu vingi sana mnavyopigana navyo, lakini nyinyi hamvioni. Lakini pia sehemu au location ambayo mnapigana nayo hiyo vita, nayo sio sahihi. Kwa sababu nyinyi mnapigana vita kwenye eneo hilo hilo, lakini hivi vita mnatakiwa kuvipigana kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana anawaambia kushindana kwenu nyinyi si juu ya damu na nyama. Anapomaanisha juu ya damu na nyama, anamaanisha sio katika ulimwengu huu. Ndio maana unaweza ukawa unagombana na ndugu yako, na bosi wako, na mume wako, na rafiki yako, na Pamoja na ugomvi wote huo, kumbe tatizo sio yeye. Kwa unapozidi kupigana naye ndivyo unavyozidi kushindwa, kwa sababu toka mwanzoni umeshakosea hiyo vita. Sasa Paulo anazungumza na ile kanisa, anawaambia sikilizeni, kuna kitu ambacho hamkijui. Kuna kitu ambacho kinafanya kazi na kinapingana na nyinyi, lakini hicho kitu hakipingani kwenye ulimwengu huu, na kwa sababu nyinyi mnapingana kwenye ulimwengu huu, ndio maana mnafeli. Mnatakiwa kupigana kwenye ulimwengu wa roho. Changamoto iliyopo, ulimwengu wa roho hauonekaniki kwa macho haya ya kawaida. Lakini sio kweli kwamba chochote usichokiona hakipo. Bwana Yesu asifiwe. Sio kweli kwamba chochote usichokiona hakiexist. Kama Mungu akitufungua macho ya kiroho, vinavyoendelea tukiwa hapa sasa hivi, unaweza ukashangaa. Kwa sababu hawezi mtumishi wa Mungu aliyeitwa na Mungu akafundisha pasipokuwa na malaika, si ndio? Lakini ukimuuliza hapa yeyote kama kamuona malaika hata mmoja. Na kama wapo, manake wako katikati yetu. Wako wanatuhudumia, wanatusaidia kuelewa neno, wako wanasaidia mtumishi ili neno liingie kwenye mioyo ya watu, wako bize, lakini kwa sababu wako katika ulimwengu wa roho, hakuna anayewaona. Nguvu za giza zinaweza zikawepo zinashindana na mtumishi ashindwe kupresent vizuri, lakini kwa sababu ziko katika ulimwengu wa roho, hakuna anayeziona. Sasa Paulo anazungumza na kanisa, anasema sikilizeni nyinyi wa Efeso, ili muweze kufanikiwa kwenye haya ambayo mnayapitia, ni lazima sana mjue kupambana na mjue kupigana vita za kiroho. Lakini pia mkiwa mnapigana hizo vita za kiroho, lazima muujue vizuri ulimwengu wa roho. Kwa sababu msipofahamu ulimwengu wa roho mkapigana, mtashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Na nimeona watu wengi sana wakipigana vita za kiroho, wengine wameokoka na wakipigwa vibaya mno. Mwezi wa kwanza mwaka huu nilikuwa na appointment na mama mmoja, alikuwa mtoto wake anaumwa, kwa hiyo nikamwombea mwanae, nikamuuliza unakaa wapi? Akaniambia nakaa Goba, Dar es Salaam. Akaniambia nimepanga Goba, lakini mtumishi, natamani sana uende ukaiombee nyumba yangu, iko Kawe, sehemu nzuri kabisa, pembezoni mwa bahari. Na kwa nini nataka nikaiombea? Akaniambia nimeijenga na nimemaliza miaka 4, lakini sijaenda kukaa. Ana nyumba Kawe pembeni mwa bahari, kapanga Goba. Kwangu mimi nikaona hiyo sio sawa. Kwa hiyo nikamwombea mtoto, siku moja nikamwambia nikiona nafasi, akanifuatilia, tukafanikiwa, nikaenda kwenye hiyo nyumba Kawe. Nilifika hiyo nyumba Kawe nikakuta mlinzi na familia yake wanalinda hiyo nyumba. Lakini mlinzi, nyumba ilivyokuwa inajengwa alikuwa anakaa kwenye servant quarter pembeni, lakini sasa hivi anakaa ndani. Kwa hiyo mlinzi ameshakaa miaka 3. Hakai kwenye servant quarter, anakaa ndani. Kaleta ndugu zake ni wa Makonde, wanakaa kwenye servant quarter. Kwa hiyo tukaingia na tunaingia kwenye hilo nyumba, yule mama anaona kawaida kabisa, haoni shida. Mimi kaniumiza sana ndani yangu. Nikajua something is wrong somewhere. Nikamwambia mama turudi ofisini, hata sikuombea ile nyumba. Nikamwambia mama una shida. Wakati tunaomba nimemruhusu Roho Mtakatifu, nguvu za giza zikamanifest kwa yule mama. Afu zikasema siku moja huyu mlinzi alitoka huku Kawe akaenda Goba kwa yule mama alipopanga. Na alipokuja pale Goba alimwaga mchanga. Lakini yule mchanga aliochukua aliuchukua kwenye ile nyumba, na wakati anauchukua alitamka maneno akasema, hii nyumba huyu mama hataikumbuka, ninaichukua hii nyumba ninaihamishia pale alipopanga. Kwa akaenda akamwaga pale.
Kwa miaka yote hiyo yule mama ufahamu wake umeshashikwa, anajua ana nyumba lakini hana uwezo wa kuimiliki ile. Kwa azidi kulipa kodi Goba, na ana nyumba iko pembezoni mwa bahari. Ana mume, ana watoto. Hakuna miongoni mwao yoyote anayeona kama ile ni shida. Nikamwombea yale mapepo alivyofumuka yakamwachia. Tumesema tu amen, mlinzi anapiga simu. Manake nini? Kuna kitu kimemwalati. Lakini ukiangalia kilichofanyika sio katika ulimwengu wa mwili. Tumeenda kwa yule mlinzi, yule mlinzi katupa maji, anasema msiondoke mpaka mle. Yani yuko vizuri na moyo mzuri kabisa. Manake ni nini? Wenzetu wanajua wapi pa kupigana vita. Hawapigani vita katika ulimwengu wa mwili. Katika ulimwengu wa mwili anacheka na wewe, anafurahi na wewe, atakununulia chochote, hata kama deni atakulipia. Subiri sasa. Sasa Paulo anazungumza na hili kanisa, anawaambia sikilizeni, kuna huo ulimwengu, ili muweze kufanikiwa ni lazima mjue namna ya kudili na huu ulimwengu wa roho. Baada ya kufunguliwa kwa mama, yani mama utafikika washwa moto. Ilichukua only 1 month. Mlinzi akaondoka, watu wakahama Goba, kodi haijaisha Goba, akaenda kwenye nyumba yake. Lakini ukiangalia the problem, it was not God. Shida haikuwa kwa Mungu. Shida ilikuwa ni ufahamu juu ya ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Nitakufundisha kwenye ulimwengu wa roho kipengele mpaka kipengele. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye engo za ardhi, kwenye kila eneo, kwenye eneo la nguvu za giza, nitakufundisha kila sehemu, na kila nitakapokuwa nakufundisha, Roho Mtakatifu atakuwa anakualert kwamba your problem is here. Ili siku tutakapokuwa tunafanya maombi, you will see what will happen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikuonyeshe how it operates, namna ambavyo inafanya kazi. Amen. Na tutakapokuja huko mbeleni kuingia kwenye prophetic, utaelewa sana ulimwengu wa roho. Jina la Bwana libarikiwe. Utaelewa sana ulimwengu wa roho. Kitabu cha Waamuzi. Kitabu cha Waamuzi mlango wa 14, naomba usomee mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kane.
Waamuzi 14:1 mpaka 4.
Yes.
Nami nasoma. Samsoni akateremkia Timna, akaona mwanamke huko Timna, mmojawapo wa binti za Wafilisti. Kisha akapanda akawaambia baba yake na mama yake, akasema, nimemuona mwanamke huko Timna, mmojawapo wa binti za Wafilisti, basi mnipatie nimuoe. Ndipo baba yake na mama yake wakamwambia, je, hapana mwanamke hata mmoja katika ndugu zako au katika jamaa zangu zote, hata uende kumwoa mwanamke kwa hawa Wafilisti wasiotahiriwa? Samsoni akamwambia baba yake, mnipatie huyo, kwa maana ananipendeza sana. Mstari wa 4. Lakini baba yake na mama yake hawakujua kuwa jambo hili ni la Bwana, maana alitaka kisa juu ya Wafilisti. Basi wakati ule Wafilisti walikuwa wakiwatawala Israeli.
Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hii habari inazungumzia Samson. Alienda kwenye mji unaitwa Timna. Alivyoenda kwenye mji unaitwa Timna, Samson akakutana na binti mzuri sana. Na alipokutana na binti mzuri sana, ikabidi arudi kumtaarifu baba yake. Lakini kwa kawaida kipindi kile ulikuwa hautakiwi kuoa kwa Wafilisti. Kwa alivyorudi akamwambia babake, babake akawa na huzuni sana. Akamwambia, kwa nini uende kuoa huko Timna?
Kwa sababu kwanza hao wanaume wa huko hawajatahiriwa. Kwa kwetu sisi kuchangamana na watu kama hao ni kama najis. Kwa nini usioe ndugu zetu na jamaa zetu? Samson akasema hapana. Na unajua sifa mojawapo ya Samson ilikuwa ni kupenda wadada. Kwa akasema hapana, haiwezekaniki. Mimi lazima nioe Timna. Sasa kuna kitu ambacho nataka ukione hapa. Biblia inasema Samson akamwambia baba yake, mnipatie huyo kwa maana ananipendeza sana. Weka full stop hapo. Akamwambia baba yake, ninamtaka huyu mwanamke, ndio ninayetaka kumwoa kwa sababu ananipendeza. Kwa Samson alikuwa in love na alikuwa anampenda huyu mwanamke, na huo upendo ukiuangalia ni upendo wa kibinadamu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama wewe ambavyo unapenda, kama umeoa unajua unavyompenda mke wako, kama uko kwenye mahusiano, kama bado, Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Usikate tamaa. Lakini kuna wengine wananielewa zaidi nikizungumza hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa ni upendo wa kikawaida kabisa. Unajua nikiwaga naongea hivi najilimit nisiingie kwenye mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na upendo wa kikawaida kabisa, physical. Yaani ukimuuliza Samson hawezi kusema hilo kwamba ni jambo la kiroho. Ndani yake alikuwa anaona anampenda kama wengine wanavyopenda, yamkini hawezi kulala, kila kitu, lakini akiangalia it's a very physical. Ndio maana anasema kwa maana ananipendeza sana. Na ukisoma kwenye haya maandishi hauoni sehemu Samson akiomba Mungu akimwambia kwa habari ya huyu mwanamke. Alimuona alipoenda Timna akampenda. Alipokuja kuwaeleza wazazi wake, wazazi wake wakapinga lile swala kwa sababu ilikuwa ni kinyume na utaratibu wake. Ona Biblia inavyosema. Inasema hivi: lakini baba yake na mama yake hawakujua ya kuwa jambo hili ni la Bwana, maana alitaka kisa juu ya Wafilisti. Nataka nikueleze hichi kitu. Biblia inasema wakati wazazi wanakataa Samson asiende kuoa Timna, wazazi wake hawakujua. Biblia inasema kwamba hili jambo lilikuwa ni la Bwana. Manake nini? Manake Mungu alishasema katika ulimwengu wa roho kwamba Samson utafall in love na mwanamke aliyoko Timna. Alipotamka katika ulimwengu wa roho, kwa sababu ulimwengu wa roho una nguvu, maisha ya Samson katika ulimwengu wa mwili, ghafla anashangaa anamuona mwanamke na anampenda huyo mwanamke. Lakini ule upendo wa Samson haukuwa upendo halisi wa kwake, ulikuwa ni upendo wa Kichina kwa sababu ulitengenezwa na Mungu. Sio, unanielewa? Nataka nikuonyeshe kitu kimoja kizuri sana. Samson physically katika ulimwengu wa mwili amemwona mdada na kachanganyikiwa kabisa. Na ukikaa na Samson atakueleza kwa nini kampenda huyo mdada. Atakwambia lamkini rangi, atakwambia lamkini shepu, atakwambia lamkini tabia, atakupa physical fact, atakuelezea vitu ambavyo ni vya kibinadamu kabisa. Lakini nyuma ya pazia katika ulimwengu wa roho kuna kitu Mungu katamka. Kasema Samson utampenda mwanamke aliyoko Timna. Kwa lile neno ambalo lilitamka katika ulimwengu wa roho likaanza kumuongoza Samson, kumfanya Samson aende Timna. Na alipofika huko Timna akamkuta huyo mwanamke. Samson akampenda sana huyo mwanamke. Lakini huo upendo wa Samson haukuwa ni upendo wa kawaida, ulikuwa ni upendo ambao umetengenezwa na Mungu. Ndio maana Biblia inasema wazazi wake walipokuwa wanakataa, Biblia inasema hawakujua kwamba Mungu anatengeneza kisa. Kwa hiyo kumbe kuna kitu kinaweza kutengenezwa katika ulimwengu wa roho alafu kikaya direct maisha yako katika ulimwengu wa mwili. Kama Mungu alitamka tu tamko kwa habari ya Samson kumpenda mwanamke aliyo Timna, na Samson ghafla akashangaa anafungasha safari kwenda Timna. Okay, nikupe lugha rahisi. Kwa lugha rahisi ni kama Mungu anatamka, anasema labda kuna mtu hapa anaitwa Francis, anasema Francis, Utampenda mwanamke yuko Morogoro vijijini. Alafu ghafla Francis anajisikia, nafikiria kuwa na biashara ya, nataka nianze kilimo cha mpunga Morogoro. Kumbe hata hilo wazo ni kwa sababu ya kitu kilichoko kwenye ulimwengu wa roho. Alafu anaondoka anaenda Morogoro. Dodoma kote hajawahi kufall in love. Anaenda Morogoro, akifika kijijini kwa sababu ya lile neno, akimuona yule binti anachanganyikiwa Francis. Lakini kumbe hata kwa kuchanganyikiwa kwake sio yeye, ni kwa sababu ya neno. Manake nini? Neno ambalo linatamkwa katika ulimwengu roho, ulimwengu wa roho una nguvu ya kudirect maisha yako mpaka ufikie kwenye ile hatima ya lile neno lilotamkwa katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana ulimwengu wa roho ni sehemu hatari sana, lakini ni sehemu nzuri sana ukielewa. Biblia inasema wazazi wake hawakujua kwamba Bwana ana sababu. Maanake Biblia inasema wazazi wake hawakuwa wanaelewa kinachoendelea katika ulimwengu wa nini. Hata Samson hakuelewa. Kama angekuwepo nabii kipindi hicho akamwambia Samson, haumpendi huyu mwanamke wewe, wala hutamuoa, Samson asingekubali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo manake nini? Manake kumbe kuna watu katikati yetu kuwepo kwenye hiyo kampuni uliopo ni kwa sababu kuna neno lilishatamkwa. Na neno likishatamkwa linatengeneza scenario katika ulimwengu wa mwili. Ghafla unashangaa unatafuta kazi, ghafla unashangaa kuna mtu anakuconnect, lakini lile neno lilotamkwa linakupeleka kwenye yale mazingira ya kutimiza lile kusudi. Sasa ona kinachotokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho ni Mungu alitamka lile neno. Na labda niweke msingi vizuri. Katika ulimwengu wa roho kumegawanyika sehemu mbili. Katika ulimwengu wa roho kuna giza, alafu kuna nuru. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu wa roho, ulimwengu usioonekanika una pande mbili. Kuna upande wa shetani na kuna upande wa Mungu. Katika maisha ya kibinadamu ya kikawaida, kila mmojawapo anaweza kuamua kuchagua autumie ulimwengu wa roho upande gani. Aidha achague ulimwengu wa roho upande wa giza au achague ulimwengu wa roho upande wa mwili. Huwa ninawaambia watu hivi, mimi hapa nikisikia mtu kaenda kwa mganga nampongeza huyo mtu. Namaanisha mganga wa kienyeji, nisikize vizuri kabisa. Nampongeza huyo mtu kwa hatua ya kwanza ya kujua kwamba kumbe ili niweze kufanikia ulimwengu wa mwili lazima nidili na ulimwengu wa... Manake huyo mtu ufahamu wake tayari umeshafahamu kwamba ili niweze kufanikiwa kwenye kazi ni lazima nipate nafasi katika ulimwengu wa roho. Shida inakuja, amepata wazo zuri sana la kushiriki katika ulimwengu wa roho, ila tatizo ni ulimwengu wa roho upande wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana huyu mtu ambaye atashiriki upande wa roho upande wa giza, akikutana na wewe ofisini mnagombania kiti kimoja, na wewe hauko upande wa roho upande wa Mungu, hauko upande wa roho upande wa giza, anakuondoa. Useme amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu yoyote ili afanikiwe sana physically ni lazima ajue kukaa upande mmoja sana. Ndio maana wa Nigeria wanafanikiwa sana kwa sababu moja, wana principle moja. Akiamua kukaa upande wa Mungu anakaa kwa 100%. Wanajidedicate 100% kwa Mungu. Yaani watafunga, watafanya chochote, watatoa kila aina sadaka. Manake wanaamua maisha yao kuyadedicate kwa Mungu. Na wakiamua kukaa kwa giza wanakaa kweli kweli. Shida yetu sisi especially wa Tanzania tunakaaga katikati. Giza halikujui, Mungu hakujui. Na ubaya zaidi unakuta mtu kama yuko katikati afu anamtukana mchawi. Listen to me. Kama hauna nguvu za kiroho na umjui Mungu, mpigie mchawi saluti. I'm not joking. Kwa sababu moja, watu wanafikiri giza halina nguvu. Giza, nitakapokufundisha hivi utaelewa.
Giza lina nguvu sana, ila Mungu nuru ina nguvu zaidi. Kwa hiyo unapoamua kuchagua kusimama, ukisema kuanzia leo maisha yangu na ya dedicate kwa Mungu, lazima uwe full time kwa nani? Kwa Mungu. Na ukiamua kukaa kwa giza, na kwangu mmoja ni lecturer sehemu moja, tena Mungu anisaidie nisitaje na majina. Siku moja anawahi ofisini, amefika mlangoni kakuta hirizi kubwa, na hii sio hadithi, ni mjombangu mimi. Kakuta hirizi kubwa. Huyo mjombangu anaelewa haya mambo, lakini hajawahi kufanya maamuzi. Kwa hiyo anapenda sana pombe, ila he's very smart. Alivyoiona ile hirizi, msaidizi wake akamwambia haina shida, nakuja tuifagie, tuitoe hapo. Alafu akamwambia usiiguse, subiri. Akapiga simu, Sunbella uko wapi? Akamwambia niko ofisini. Akamwambia nakuhitaji hapa mara moja. Nikamwambia kuna, akaniambia kuna hirizi na it seems hirizi inapumua. Nikamwambia haina shida mjomba, ichukue hiyo hirizi kaiflash chooni. Wakati tunafanya vyote nitakuombea kwa simu. Akaniambia sigusi. Sigusi kwa namna yote, sigusi hiyo hirizi. Unachotakiwa ni mpaka we mwenyewe uje. Na kwa sababu ya ujomba akatumia hiyo nguvu, nikaenda nikachukua hirizi, nikaitupa chooni, nikaiflash. Lakini ukiangalia sio mjinga. Alikuwa anajua kwamba mpaka hiyo hirizi imewekwa hapo, hawa walioweka hirizi wana intention yao, na mimi sina nguvu. Sina nguvu za Mungu, sina, na nguvu za giza sina. Kwa nini nijiingize kwenye hizo shughuli wakati nina mjomba wangu anayeomba na kufunga? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ulimwengu wa roho, they are very powerful both sides, lakini upande wa Mungu una nguvu zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ngoja nikuonyeshe hichi kitu. Kwa sababu hilo tamko alilitoa Mungu, na Biblia inasema kwamba Mungu alikuwa na sababu, alikuwa anatafuta kisa. Kipindi hicho Waisraeli wanatawaliwa na Wafilisti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu alikuwa anatafuta namna ya kuwatoa kwenye huo utumwa wana wa Israeli. Na ili aweze kuwatoa kwenye huo utumwa, alikuwa anatafuta sababu. Kuwe kuna ugomvi kati ya Wafilisti na Waisraeli. Sasa kwenye huo ugomvi, aliyeitwa kusababisha huo ugomvi alikuwa ni Samsoni. Na kwa sababu Samsoni anapenda wadada, the only thing God can use ni kupitia hao wadada. Kwa ndo maana akampitishia, akamuona Timna akamwona huyo mwanamke. Kwa hiyo nataka uanze kuona kitu cha kwanza. Kitu cha kwanza, Mungu amesema na Samson. Lakini baada ya kusema na Samson, familia nzima inaanza safari kuelekea Timna. Sasa sikiza neno linavyosema. Nisomee mstari wa 5.
Mstari wa 5, Waamuzi 14:5. Ndipo Samsoni na baba yake na mama yake wakateremkia Timna, wakafika mashamba ya mizabibu huko Timna, na tazama, mwana simba akamuungurumia.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baada ya Samson kuwaforce wazazi, wakawa hawana namna, wakakubali. Kwa wakaanza safari. Walipofika kwenye eneo la mashamba, Biblia inasema ghafla akatokea mwana simba. Nisomee tena huo mstari taratibu, kuna kitu nataka tukiangalia hapo chini.
Ndipo Samsoni na baba yake na mama yake wakateremkia Timna, wakafika mashamba ya mizabibu huko Timna, na tazama, mwana simba akamuungurumia.
Angalia, Biblia haisemi mwana simba akawaungurumia. Si umeona hicho kitu? Biblia inasema mwana simba akamuungurumia. Lakini walikuwa wengi. Alikuwepo Samson, alikuwepo mamake, alikuwepo na nani? Lakini huyu mwana simba hayuko interested na baba, hayuko interested na mama, yuko interested na nani? Kwa nini? Kwa nini yuko interested na Samson? Manake nini? Katika ulimwengu wa roho, Baada ya Mungu kutaka kumtumia Samson, upande wa giza walikuwa na taarifa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu anaenda Timna kuonana na msichana atakayeleta conflict, na hiyo conflict ilete deliverance kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo walichokifanya, wakaandaa katika ulimwengu wa roho upande wa giza, wakaandaa mwana simba, na huyo mwana simba wakamweka kwenye njia inayoelekea Timna. Hivi njia ya kwenda Dar es Salaam inaitwaje hiyo? Hapo. Nini? Dar es Salaam Road, eh? Okay, kwa mfano Mungu anakutuma uende Dar es Salaam ukawe na mkutano wa Injili. Kwa sababu ulimwengu wa giza unajua ili uende Dar es Salaam lazima upite Dar es Salaam Road. Wenyewe hawaendi kumweka simba Iringa Road. Wanaenda kumweka simba sehemu ambayo utataka kupita. Lakini huyo simba hata kama mnaoenda ni 15 kwenye basi, huyo simba atakuwa interested na yule aliyebeba kusudi. Siku zote watu wote wanaosumbuliwa na nguvu za giza huwa wamebeba kusudi kubwa sana la Mungu. Siku zote watu wanaosumbuliwa na nguvu za giza mara nyingi sana wamebeba kusudi kubwa sana la Mungu. Na kwa sababu ya hilo kusudi la Mungu, kuna simba katika ulimwengu wa roho anayewekwa na upande wa giza. Na huyo simba anaenda kukaa eneo ambalo ndilo eneo ambalo unahitaji sana ufanikiwe. Yaani kuna eneo ambalo ukichomoka hapo, kuna vitu vyako vyote kwenye maisha vinabadilika. Na kwenye hilo eneo ambalo tunaita barabara ya kwenda Timna, ndipo mwana simba anakaa. Kuna watu wengine ili maisha yao yabadilike wanahitaji ndoa tu. Yaani hapo tu hiyo heshima ikija tu, yani akivuka tu huo mstari, kila kitu kinabadilika kwenye maisha yake. Na hapo ndipo simba anatulia. Kuna wengine ni kwenye karia, kuna sehemu kwenye karia akipata tu hiyo nafasi, everything kwenye maisha yake kinabadilika. Nakwambia huyo simba hakai. Kama issue yako ni kwenye karia, huyo simba hawezi kumkuta kwenye mpira. Kwa nini akakaa kwenye mpira? Hata kama unapenda mpira huko atakuacha, utacheza mpira, utatoka jasho, hana shida na wewe. Ukija kwenye karia unajua kabisa hapa kuna kitu, kwa nini sichomoki? Wakiwa safarini, yeye na mama yake na Samson wanaelekea kwenye ule wito ambao Samson amesikia ndani yake kule kwa yule mwanamke, ndo simba anasimama. Alafu huyo simba akiwa amesimama haungurumi kwa ajili ya mtu mwingine. Biblia inasema anamuungurumia nani? Samson. Manake mnaweza mkawa kundi, lakini kuna vitu wenzako wote wanapita, kuna vitu wenzako wote hawapati yao makwazo, lakini wewe uchomoki ngo. Kwa nini? Wakikuangalia wanaona kama tutamwachia akapita kwenye hili eneo, yeye na Mungu wake watachukua utukufu. Sasa naomba nikuulize swali. Huyo simba alikuwa wa kimwili au alikuwa wa kiroho? Alikuwa ni wa kiroho, lakini alikuwa kwenye barabara kama simba wa nini? Wa kimwili. Na hata mungurumo wake haukuwa wa kiroho, ulikuwa wa. Kwa hiyo Samson angeliwa na yule simba, wazazi wake wangesikitika wakisema, oh, simba wa siku hizi ni wakali sana, wamemla. And yet it was not a lion, it was a spiritual lion. Paulo anasema vita vyenu si juu ya damu na nyama, falme na mamlaka katika ulimwengu wa. Manake tujifunze, kuna wakati tunamuona simba ana manyoya, tunamuona simba anaunguruma, but it's not a lion. Kuna wakati unaweza kuwa kuna kitu kinaunguruma sana kwenye maisha yako. Na kwa nini kinaunguruma? Kinataka ukione cha kawaida. Na mara utakapokiona ni cha kawaida ukapigana nacho kawaida, umeshindwa vita. Kwenye sheria wanasema null and void ab initio. Yaani kuanzia mwanzo hata kabla hujaanza kupigana vita, hiyo vita umefeli. Biblia inasema yule simba akaanza kumungurumia Samson. Sasa ona, kwa sababu Samson alikuwa huo upendo wake umewekwa na Mungu. So Mungu alikuwa na monitor. Alikuwa anaangalia hiyo situation. Kwa hiyo utaangalia katika ulimwengu wa roho, Mpaka wakamweka simba Timna, manake pia ulimwengu wa roho upande wa giza ulikuwa unaangalia, si ndio? Na wanajua hii njia ndo anayoenda, wanajua atapita hapa. Na upande wa Mungu hawakuwa wamerelax, nao walikuwa wanaangalia. Na uzuri Mungu anaenda mbele zaidi ya shetani alipoishia. Wakati shetani anaweka simba, Mungu kuna kitu kingine alikuwa anakiandaa kwa ajili ya yule simba. Na kwa sababu Mungu alijua yule simba ni wa kiroho, kuna kitu kikafanyika. Samson angepigana bila uwezo wa kiroho, angeshindwa ile vita. Nisome mstari unaofuata. Nini kikatokea?
Mstari wa 6. Roho ya Bwana ikamjia kwa nguvu, naye akampasua kana kwamba anampasua mwanambuzi.
Swali la kujiuliza, Roho alikuwa anatafuta nini wakati yule ni simba? Kwa nini Roho Mtakatifu aje kwa Samson kama yule alikuwa ni physical simba, kama alikuwa ni simba wa kawaida? Kwa nini Roho aje aingilie vita ya kimwili? Nakumbuka hapo Samson bado hajajijua uwezo aliokuwa nao. Biblia inasema Roho wa Mungu alipomuona yule simba akajua kama sita intervene hii scenario, Samson analiwa. Yaani Samson anageuka kuwa mshikaki. Hakatishi pale na timu naendi. Kwa kitu ambacho ninaweza kukifanya mimi kama Mungu, ngoja mimi Roho nishuke na nguvu zangu nikae kwa Samson, nikae kwa Samson. Though Samson atadhani anapigana, ila mimi Roho Mtakatifu nitapigana. Ndio maana Biblia inasema akampasua vipande vipande kama hajapigana na kitu chochote. Kwa nini? Hazikuwa nguvu zake, zilikuwa nguvu za nani? Sasa katikati yetu sisi, cheki simba tunapopambana nao. Mtu tu kaingia hatua tatu kwenye mpaka wako, nitakuchamba leo. Kuna watu wanaweza kukusema mpaka ukazimia. Physical battle. Sasa upande wa Mungu, kama hilo jambo ni la kiroho, wanatamani mtu angekuwa na ufahamu, akajua namna gani anaweza kupambana na hili. Lakini ukikuangalia unakuta kabisa yani ufahamu wako ni mdogo sana katika ulimwengu wa roho. Na kwa sababu Mungu anajua hicho kitu anachokifanya, sema no, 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 no. Kabla huyu mtoto vita haijamshinda, ngoja Sunbella aende akamfundishe kwa habari ya ulimwengu wa roho. Akijua kwa habari ya ulimwengu wa roho, anaenda kushinda hiyo vita. Na ndio maana neno la Mungu likiwa linakuja namna hii, jua kuna sehemu unatakiwa kuvuka. Ufunuo wa Mungu haujagi kwa kufurahisha, unakujaga kwa ajili ya kurestore. Biblia inasema Roho wa Mungu akashuka juu ya Samson. Roho wa Mungu akushuka juu ya mamake Samson. Roho wa Mungu akushuka juu ya babake Samson. Roho wa Mungu akashuka juu ya Samson, akampasua pasua yule simba. Kitu ambacho nataka ukione na ukishangae sana. Angalia, ukiangalia hiyo scenario, ungekuwa umeisoma kikawaida, ungejua simba alikuwa simba, si ndio? Na ndio maana kuna kipengele tutakuja kuingia kwenye hii series, tutakuwa tunadili na roho za wanyama. Bwana Yesu asifiwe. Na nikianza kuomba kwenye hicho kipengele, you'll be surprised. Utasikia kuna watu wanabweka, utasikia umumu. Ngeukie jirani yako mwangalie. Utasikia kuna watu wanalia kama nyau, utasikia kuna watu wanatembea kama nyoka. Kwa nini? Kwa sababu kuna ulimwengu wa roho utapigwa na roho zote za wanyama zita manifest. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo simba alikuwa ni spirit. Alivyoshuka juu yake akampasua yule simba. Kwa hiyo haukuwa uwezo wa Samson, maanake ile vita haikupigana physical, it was a spiritual battle. Kitu ambacho amekisema Paulo kwenye Efeso kwamba vita vyetu si katika ulimwengu wa mwili, katika ulimwengu wa damu na nyama, ya falme na mamlaka katika ulimwengu wa. Sasa wewe vita vyako unapigana wapi? Vita vyako unapigana wapi? Kuna kijana mmoja ni polisi, ni kijana. Kwa hiyo kulikuwa kuna nafasi kubwa sana. Kiongozi wake mkubwa alikuwa anaumwa sana.
Ikafika sehemu akawa hawezi tena. Kwa hiyo ikabidi atafutwe mtu atakayeweza kushika hiyo position kubwa sana kwenye huo mkoa. Lakini yule aliyekuwa anaumwa alikuwa na kaimu wake ambaye alikuwa chini yake. Kwa yule aliyekuwa chini yake alikuwa anajua kabisa anaenda kushika hiyo, alafu kumbe yeye ndo aliyemtengeneza. Kwa baada ya yule kuondolewa, akawa anaona keki imefika mezani. Muda si mrefu anaikata. Sasa ghafla oda ikatoka juu. Wakasema hapana, anayetakiwa kushika hii nafasi, atakayeshika nafasi ni huyo kijana. Huyo kijana akapewa hiyo nafasi, akashika ile nafasi ya juu. Aliposhika ile nafasi ya juu akafurahi, ni kubwa, na umri wake ni mdogo. Siku ya kwanza akaingia ofisini saa 2 asubuhi. Alipoingia ofisini akakaa kwenye kiti akasinzia, akashtuka lunch time. This is not a joke, it's a serious issue. Na alikuja alishtuka kwa sababu alishtuliwa. Kwa akasema nini ambacho kimetokea? Akatembea tembea akaona sasa hivi niko vizuri, akaingia akachukua mafaili afanye kazi. Amefika anakuja kugongewa mlango kwa sababu wenzake wameanza kutoka saa 11 jioni. Ndo anashtuka tena kwenye usingizi. Siku ya kwanza piu, kalala. Wewe unajifanya mjanja kuchukua viti vya watu, tutakushughulikia. Kwa hiyo akawa anafuatilia mafundisho yangu YouTube. Rafiki yake alikuwa anafuatilia mafundisho YouTube, akamsimulia rafiki yake, rafiki yake akaanza kuna shida. Akamconnect, akafunga safari alipokuwa, akaja. Kanielezea scenario. Akamwambia basi let us pray. Tunaomba. Anaambia spirit na manifest. Nasema ili jamaa lako jinga sana hili. Linaingia ingia tu kwenye viti. Akasema hicho kiti anachotaka kukikalia tumeletewa sisi tunacho Kigoma. Hicho anachokalia sio kiti. Kiti chenyewe kiko Kigoma. Na lenyewe likija kukaa halikai hapa, linakaa Kigoma. Tunalipulizia linasinzia. Jamaa anaingia ofisini, katika ulimwengu wa roho akikaa yuko Kigoma. Kwa wale kama wana remote wanaweza kuweka on and off. Kwa wanakupiga off tip na unasinzia. Nikamwambia lengo, nikasema hawezi kufanya kazi hapa, lazima aondoke. Lazima aondoke. Kwanza yeye mwenyewe hajaokoka, hana Mungu, hakuna kiti kwenye hili eneo letu ambalo wewe unakikalia hivi hivi, hamna. Akaongea ma spirit. Kuja na mke wake. Nikasema huu ndo wakati wa Yesu kujichukulia. Nikamrudisha ufahamu, nikasema rudisha ufahamu. Nikamwambia scenario ni hii hapa. Hiyo kuna watu wengine tukihubiria kuokoka hivi vya okoki. Nikamwambia scenario ni hii hapa. Na ukikaa unakuwa Kigoma. The only thing is to receive Jesus. Are you ready? Kapiga magoti. Kirahisi. Shida imefika. Lakini mwenzake, na nikaanza kumuuliza mahusiano kati ya yeye na, akaniambia nilikuwa naingia kwenye ofisi mpya, yule aliyetakiwa kuwa nafasi aliandika pendekezo kwamba nibadiliwe shiwe furniture zote mule ndani, si ni mkubwa wake, nibadilishiwe furniture zote. Kwa wamenibadilishia, kwa moyo wangu ulikuwa na furaha sana. Ona wenyewe wanavyopigana vita, anakubadilishia furniture, anakuchekea, alafu usiku anaenda kukushughulikia. Usiku analala makaburini. Wewe usiku saa 2, saa 3 unamwomba Mungu, unasema Mungu ninakushukuru kwa ajili ya usiku. Alafu unaamka asubuhi unasema amen. Wakati wewe kalala makaburini. They know how to operate kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Upande wa giza walihakikisha wanafuatilia kwa habari ya Samson, kwamba huyu tukimwachia akiingia Timna akakutana na huyu mwanamke, kuna vitu vitatokea na Mungu na yeye wataenda kujichukulia utukufu. Kwa ngoja tumlimit kwenye hii njia. Nachotaka kukuachia assignment, angalia njia zako.
Kuna sehemu utakuta kuna simba wamekaa. Jitafakari. Jitafakari. Utagundua kuna maeneo you are very comfortable. Kuna maeneo, kuna watu wengine, kuna maeneo wanaweza kuomba, lakini kuna maeneo hawana ujasiri wa kuomba tena. Naambia Bwana wewe unajua. Ukiombea labda kwenye eneo la kazi, Mungu ninakushukuru, nitapanda cheo. Kwenye ndoa Bwana, si unajua nia ya moyo ni nini? Kwa habari ya biashara, lakini natamani mume wangu abadilike. Ukishasema prayer point umeandika kabisa namba 2, mume abadilike. Ukifika pale unamwona tu mume asivyobadilika. Unasema Bwana, ninalikabidhi madhabahuni kwako. Prayer point ya 3. Kuna how to operate. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna ya kupambana kwenye hayo maeneo, na tunajifunza na tutapambana. Jina la Bwana libarikiwe. Yes, tunajifunza. Uzuri wa haya madarasa yetu, hatutaishia tu kwenye theory. Tutajifunza, lakini pia tutaingia kwenye practical. Na kwenye kila kipengele tutakachokuwa tunafikia, tutafika sehemu tutaomba ili tuweze kuclear kwa sehemu ambayo tumeenda nayo. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamenielewa leo? Sasa angalia, ukiwa na ufahamu kama huu, ufahamu ukiwa unakuja, shetani anaweza kukutesa kweli? Haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Kuna vitu unaviona unasema hii sio hii. Siku ya kwanza na semina ya mabinti, akaja binti moja mweupe lakini kawa mwekundu, machozi. Alikuwa anakuja kwenye semina. Kwa amekuja ananiambia, baba siwezi kuingia kwenye semina. Naambia kwa nini? Ananiambia nilikuwa hapo nyuma nakula, nimekula wali na samaki, mfupa wa samaki umenikaba. Uko hapa. Kwa nataka nikimbie mara moja hospitali. Nimekunywa maji, wameniambia nile matonge makubwa bila kutafuna, nimemeza. Lakini huo mfupa ufanyaje? Hautoki. Lakini baba, nilikuwa natamani kuja, yani kila nikitaka kuja na sita na sita, lakini nikaweka jitihada nikaja. Lakini nikasema kabla sijaingia nile. Ndani yangu nikasema, ndani yangu nikachafuka. Kuna namna tunakosaga amani. Nikamwambia funga macho tuombe. Tunaomba pap spiritual husband. Ni nini? Ananiambia wewe sio mfupa, ni mimi. Imagine ana feel kitu na ana feel pain. Nikamwambia kwa jina la Yesu chomoka. Akaondoka yule pepo. Naambia mfupa vipi? Mfupa haupo. Hajala tonge, hajanywa maji. Lakini angalia hiyo scenario, angeondoka akaenda, angeenda hospitali, yamkini wangemcheki, wangemkuta mfupa, wangetoa, angekosa semina, angekosa kufunguliwa. Lakini issue is very physical. Kuna ubwabwa, kuna samaki. Na ni kweli kala. Mtu kama huyu ukimwambia huyo sio mwiba, ni pepo, hakuelewi. Atakwambia mtumishi unajifanya wa kiroho sana. Sasa wewe angalia una miba mingapi imekukwama. Simama hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Napenda ninapokuwa nafundisha hivi ikupeleke kwenye maisha yako. Amen. Yes, napokuwa nakufundisha hivi inakupeleka kwenye maisha yako. Una kwenye daftari yako ambao unaandika ukikaa nyumbani, una note down hivyo vitu, kwa sababu tutakapofika kwenye maombi tutabidi tuviguse hivyo vitu vyote. Jina la Bwana libarikiwe. Jumatano ijayo nitaendelea, lakini Jumatano ijayo tutagusa pia, nitagusa hasa kwenye eneo la ulimwengu wa roho, kwenye eneo la ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tutagusa huko na tutapata muda wa kuomba kwenye hilo eneo, na you'll be surprised what will happen. Tamani mpaka tunapofika Januari mwishoni niweze kubadilisha hii njia, tutoke kwenye nguvu za giza tuanze kuingia sasa kwenye nguvu za Mungu na masomo mengine makubwa, lakini at least tu tumeshafagia huko. Amen. Ndio maana ukijiangalia kuna watu walikuwa wanakuja siku ya kwanza walikuwa wanaanguka, sasa hivi hawaanguki tena. Kuna Kuna watu walikuwa wanatapika, sasa hivi maombi imepita watapiki tena. Maana yake nini? Maana yake kuna vitu vilikuwepo ndani vimefanyaje? Kwa hata wewe ambao unaendelea kupitia hiyo scenario, sio kwamba itakaa milele. It will reach a time itakwisha. Ila sasa ni kujicommit kwa Mungu. Ukiamua kuwa kwa Mungu, unakuwa kwa Mungu kwa 100%. Tunaenda kumwabudu Mungu, alafu ninaenda kuomba kwa ajili yako kwa ufupi. Karibu.
Damu ya Yesu inanena mema. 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 Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanitakasa. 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 Inanena mema. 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 Inanitakasa. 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 Oh, inanitakasa.
Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya ufunuo ambao umeuachilia siku ya leo. Asante kwa sababu kuna mmoja ambaye Mungu anaenda kusaidika kwenye kila hatua ambao amekaa muda mrefu na ameshikiliwa kwa muda mrefu. Lakini pia ufahamu huu juu ya ulimwengu wa roho unaenda kutupa namna ya kuweza kumiliki na kutawala katika ulimwengu wa roho, ambapo itatusaidia kuweza kuishi maisha ya ushindi katika ulimwengu huu mwili. Ukatusaidie Bwana, unapotupa nafasi ya kuzidi kujifunza, maisha yetu ya kiroho yakasogee, yakakue, yakaongezeke kwa namna ambayo Mungu hatukuwa kabla, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninawakabidhi watoto wako mikononi mwako wanapoondoka kwenye mahali hapa. Mungu, siku zote endelea kuwafunulia juu ya huu ulimwengu wa roho, ili pale Mungu ambapo tutafika na kukuruhusu sasa kuwagusa, kuwafungua, kuwajaza na Roho wako Mtakatifu, ukawe halisi zaidi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba nikiamini, wote tuseme amen.